Achana na kisu.
Tulia, cheki.
Wewe.
Wale unanisikia upini? Unanisikia upini?
Uko na bahati hadi
Cameraman chukua hii.
Unanisikia upini?
sikusomani watu wakae
Leo unanisikia upini?
Cameraman chukua hii.
Na nakwambia walai ungenipata na bamba.
Hapana, unanisikia upini?
Walai.
Unanisikia
Mama shika huyu, shika huyu. Mama shika huyu, shika huyu.
upini? Unanisikia
Nimesema unaenda, na utaenda, utatoka.
Siendi. Siendi.
Unataka niende, nikuachie brother yako akuoe.
Siwezi olewa na huyu
Na mtoto wetu adabu.
Unaona?
Nimesema unaenda.
Unakuja
Yes, my good people. Hello family. Hello, is your boy Omari hapa. Tumekuja leo tuko kwa kina Shi, na kwa wale na ambao waliona the previous video, najua mko na maswali mingi kwa kichwa, mko na vitu mingi and that is why we have brought this episode. Kitu ya kwanza kitu tumefanya tume bring this episode ni kwa sababu kitu ya kwanza tulisema tuko hapa kujudge. We are not here to judge. Na Biblia inasema do not judge so that you may not be judged. Hiyo ndio maana nimewaambia usihukumu, ndiposa pia na wewe usihukumiwe, kwa sababu ile kipimo unapimia nayo mtu ndio pia wewe utapimiwa. Na kabla hujatoa mawe iko mbele yako mbele ya mwenzako, ama unaona, kwanza unafaa ujitolee mawe yenye iko mbele yako, kweli ama si kweli? And that is why tumesema there must be a reason mbona hizi vitu zimefanyika hivi. So guys, tuko hapa na Mama Shi, tumekuja huku kwao and tukasema tukaweze kujua mengi kuhusu jambo hili na ambalo linatusumbua. Tuko na maswali mengi na pia nyinyi najua mko na maswali mengi. So mom, how are you?
Niko mzuri.
Uko mzima?
Eh, niko mzima kabisa.
Utaongeza tu sauti kidogo ndio wakusikie.
Okay.
Yes. So mom, kulingana na venye tuliacha mambo ikiwa last time hadi mkatufukuza mkatutoa mbio na chupa, tumesema hayo yote ni mambo ya dunia.
Aha, Hiyo ni ya dunia.
Na pia hiyo time pia hukuwa unatujua.
Sikuwa nawajua.
Yes.
Aha.
So mom, unajua niko na maswali mingi na unajua natamani sana nielewe.
Aha.
Sijakujaji na samani kama kitu ndasema itakukwaza, lakini jua sina nia mbaya.
Aha.
Sina nia mbaya, si ndio?
Aha. Eh.
So kuna tu maswali niko nazo kwa akili zenye naweza taka sana kujibiwa na pia watazamaji wangu pia wangependa sana wajibiwe.
Aha. Aha.
So mom,
Aha.
bwanako how often anakuanga, muda gani anakuanga nyumbani sana?
Eh, bwana yangu hata sijui nikwambie aje. Bwana yangu hata saa zingine anakaa hata 3 months hajakanyanga kwa nyumba. Sijui hiyo kazi yake, sijui inamzuilia, sijui. Nikimpigia simu kazi ako busy, ako busy.
Ako busy.
Anakujanga tu kama tuseme kwa kama miezi 4 hivi ndio iliishe ndio akuje.
Wow.
Eh.
Oh, okay. So for how long umejuana na bwana ya mtoto wako?
Hakujuana na bwana ya mtoto wangu. Yaani kujuana kivipi, ki upendo ama kivipi?
Sikupeleke ku ile si for example sahii tuseme mimi kujuana na wewe nimekuona juzi.
Aha. Yaani aha. Juzi. Aha.
So wewe mara ya kwanza kuona huyu bwana bibi yako ilikuwa lini? Kwa sababu umeniambia mwana for 3 years.
Eh, wameona for 3 years.
So ambapo before waoane walikuwa wameanza kuonana kitambo, hata before aanze kuoana, before atambulishwe ni nini, si ndio?
Sasa Alikuwa tu ni ile urafiki tu. Msichana anaenda namuuliza umetoka wapi, mwisho mwisho akaniletea huyu kijana akaniambia huyu ni ndio anataka kumuoa.
Oh, yes.
Eh. Aha.
Hiyo ni mzuri. So wewe na huyo kijana wa mtoto wako, mahusiano yenyu imekuwa ni for how long?
Aha. Mahusiano yetu imekuwa ni kama miezi 6.
Miezi 6?
Eh. Eh, imekuwa kama miezi 6 hivi.
Ambapo hata kabla ya huyo mtoto wako kuondoshwa ulikuwa tayari wewe Uko na
Sasa ilikuwa hivi, huyo msichana wangu vile walianza kusumbuana. Sasa mimi ile tu hiyo harakati ya kwenda kusolve kesi yao ndio nikajipata tumekuwa tu urafiki na huyo kijana.
Ulielewa huyo kijana.
Nilimuelewa sasa na pia yeye nikaona ni kama pia yeye alikuwa tu bado ako idhaa yangu.
Oh, okay. Hiyo pia ni nzuri. Sasa tuseme huyo kijana pia alikuwa idhaa yako chini ya maji.
Chini ya maji.
Kuna venye alikuwa anakumezea.
Kuna vile alikuwa ananimezea.
Na nikisema pengine huyo kijana ni pesa zako anataka. Inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo. Hiyo tu ni mafikira yangu.
Kwa mafikiria yako, kwa mimi kwangu siwezi jua kwa sababu mimi hajainiitisha pesa. Hajainiitisha, so mi siwezi nikajua kama anakuanga idhaa ya pesa yangu ama tu ni ile alinipenda tu.
Na ukiwa na yeye una feel aje? Ukiwa na yeye
Mi nikiwa na yeye na feeling tu niko sawa kabisa.
Uko sawa? Okay. Okay, hiyo pia ni poa. So mmesha date na huyo kijana wa mtoto huyo son in law wako.
No.
Sasa sijui nimuite son in law ama boyfriend wako.
Sasa kwa saa hii sasa ni boyfriend wangu.
Oh, sasa ni boyfriend wako. So umesha date na huyo boyfriend wako ambaye ni son in law wako for 6 months.
6 months.
Oh. Na last year ndio ambapo hiyo time mtoto wako akipoteza mtoto ilikuwa kama mna date na huyu kijana.
Tulikuwa tumeshaanza kudate.
Oh. Okay. Okay. That is great. That is great until again not great. Tuko 50-50 hapo. Kwa sababu sitaki, unajua nikisema sitaki ni judge kwa sababu maybe sa na ni nini ilikufanya ukapenda huyu kijana? Ni loneliness, ni nini, ni kutu ama ni nini?
Hiyo ni kama hiyo umesema ya mwisho hiyo.
Ni kutu.
Kutu hiyo. Kwa sababu mimi niliona sasa mzee ako mbali sana na mimi.
Na kama tuseme for example ingekuwa kutu, si kuna wanaume wengine wengi sana huku.
Yaani mimi hata sijui nikuelezeaje, ni kama damu zilisikizana.
Oh, last time nilisikia ukisema ni Mungu
Hiyo si ni kama Mungu, damu zikisikizana ni Mungu amewakuletea tu bure.
Oh, okay. Okay. Hiyo pia ni sawa. Hiyo ni bwana wako nasikia kiitana huko.
Ni kama ni yeye.
Kama ni yeye.
Leo amekuja.
Huyo ni ama tuseme pia umesikia mtu akiitana?
Nimesikia ni kama mzee wangu.
Oh. Lakini si atajua tu tuko huko, ataambiwa ule Masai nimeacha huko.
Na vile ni mkali sana.
Ni mkali Lakini wacha nikwambie.
Hata sijui kutakuwa aje.
Acha nikwambie. Simba anaweza kakuwa mkali. Lakini akipatana na ule mke wake ule, hakuna venye atarudi chini.
Anatulia.
Anatulia.
Acha nione kwa sababu mzee wangu ni mkali. Hata sijui.
Wacha tumuongoje sipate nikiroroa hapa. Aseme
Nini mnafanya hapo kwa boma yangu hapa kwa shamba yangu? Ni nini inaendelea hapa? Ni nini inaendelea? Toa hizo wewe, young man. Nimesema toa hizi vitu.
Ngoja Ona mzae.
Toa hizi kamera zako.
Wachana na yeye.
Nonsense. Nimesema toa hizi vitu hapa.
Wachana na yeye baba.
Mzae,
Baba, wachana na yeye.
Nimesema toa hizi vitu zako. Toa kamera yako, young man. Hapo unamtaka.
Hapana,
Nimekuambia kuongea na mwanamke privately.
Okay, Sasa ndio hiyo anajua, lakini
Ni nini shida? Nimesema toa hizi vitu. Wewe, mama Shiro, Nimekwambia wacha inaingia hapa ndio utajua ujui.
Nimekwambia tulia. Tulia baba Shi.
Nimesema mtu Nimesema young man, toa hizi vitu.
Ona. Hapana, hapana, ona.
Mama Shiro.
Ona.
Ni gani unanionyesha hapa kwa boma yangu?
Sasa aibu gani? Si usikize mgeni kwanza vile anasema.
Nimesema wewe young man, toa hizi vitu.
Nimefanya akuja hapa.
Ona, nimekubali, nataka tu nisikize.
Si usikize kwanza.
Nataka natoa, unaona kama utaniruhusu,
Toa hizi vitu polisi. Toa hizi vitu wewe.
Baba, wachana.
unaona kama utaniruhusu nitatoka. Nataka tu unipatie dakika moja tu nisikize.
Nimesema
Dakika moja tu nakuomba nisikize.
Nisikize nini?
Tumekuja, unaona ni mimi ndo nilikupigia actually. Ni mimi ndo nilikupigia wakati hii huko unashika simu ya Mama Shi. Ni mimi ndo nilikupigia nikaongea na wewe nikwambia kuna jambo la dharura. Kwa hivyo ni like nataka tu tuelewane, tusaidiane.
Tusaidie ni kivipi?
Ndio maana tumesema nataka tu tukae tusuluhishe kwa sababu
Kivipi? Haya.
Si ukae tu chini usikize.
Wewe, hebu watu wewe.
Wacha Wewe unataka kunipiga mbele ya mgeni.
Wewe.
Sasa si ukae chini usikize mgeni vile anasema. Sure. Unataka kunipiga. Si ungekaa chini tuko pamoja kivipi tena?
Pamoja. Mko pamoja.
Kiroho.
Aje sasa.
Tuko pamoja kiroho.
Mko pamoja. Mama Shiro.
Ungekaa tu chini baba si usikize kenye
Tunaserve Mungu mmoja.
Haya,
huyu kijana anasema.
kaa tu chini.
Dakika moja.
Ni sawa.
Dakika moja tu peke yake, dakika moja.
Ni sawa.
Sawa?
Ni sawa.
Haya. Nimeketi.
Sawa. Hadi nimesweat. So kitu ya kwanza samahani, samahani. Ni Omari, ni mimi nilikupigia. Ni mimi nilikupigia na nikakwambia hata si wewe ndio umeniambia baba leo utakuwa hapa, ndio maana hata nimekuja. Kama ungeniambia.
Kwa maana nimekuja ongea
Okay, sawa. Na wewe ni mkali. Sasa Baba Shi, kuna makosa ilifanyika. Kuna makosa ilifanyika na hiyo tu tulikwambia tuseme ni kama fununu, si ndio? Na hii makosa yote
hakuna fununu, kwa sababu hiyo unajaribu kusema ni kitu ya ukweli. Dada, msichana yangu hawezi danganya, atadanganya.
So umemwamini sana.
Namwamini sana.
Okay.
Atadanganya namna gani?
Sawa, hawezi danganya.
Wewe unaingia kwa ndoa ya msichana yako namna gani?
Wewe umejua kitu imefanya niingie. Umefanya kitu imefanya niingie.
Ha?
Si kwanza utulie, utajua.
Nitulie.
Eh, utajua.
Na sawa.
Eh,
Wacha kabla dadangu aingie, mimi nataka tuwe tumesikizana.
dada yako huyo mjinga.
Oh, sawa.
Eh, acha aingie, atanifanya atanifanya nini?
Utajua kama wewe ni wa kuishi, utajua kama wewe ni wa kuishi hapa kwa hii boma ama sawa.
Huyo dada yako atanifanya. Hakuna mahali anaweza nipeleka mimi.
Okay, sawa sawa.
Hakuna mahali atanipeleka.
Haya, wewe Washio, wewe wewe
Usini point. Oh, wewe kwanza wewe umenikosea vibaya sana wewe. Umenikosea hadi venye unasema ati sijui nimeharibu ndoa ya msichana.
nimekukua tangu nikuoe hiyo miaka yote.
Miaka gani?
Sasa ni ajabu dakika ya mwisho hii ndoa ikiwa
Miaka gani umenioa?
wazee. Eh?
Unanitimizianga mahitaji yangu.
Wewe mwanamke.
Sasa nimekuwa mwanamke sasa. Si hata sasa hii umenikosea heshima, mimi ni mwanamke.
Ah, wacha huyu young man aendelee.
Oh, asante. Sasa tuseme kuteleza siku zote si kuanguka, wahenga walisema, na binadamu wameumbiwa kukosea, sio kila mtu au kuwa perfect. Na ukiona nimekuja hapa, siko hapa kutetea mama Shi ati kitu alifanya ni mzuri. Hapo hata mimi nitakuwa nakosea Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumekuita kwa sababu kama sio sisi hii kitu yote hata hatungekuwa hapa sasa. Kama sio sisi hata wewe mwenyewe ungejua kitu inaendelea, si ndio? So ndio maana tumekuja tukaweze kucommunicate tujue, ndio nilikuwa hata mimi ndio nilikuwa najaribu kumsikiza nini imefanya akafanya hivyo.
Lakini msichana wangu hawezi danganya, hawezi danganya, hawezi danganya.
Hiyo ni ukweli, na hatujasema amedanganya, hatujasema amedanganya.
Umemsikiza sana.
So mama Shi, hebu ambie baba Shi venye umeniambia.
Mhm. Unajua huu mzee wangu akujangi nyumbani. Anakanga kama miezi 4 sijai muona. Na ukimpigia simu saa zingine ashiki simu. Sasa mimi nilijipata tu nimeingia kwa hiyo hali.
Wewe mama Shiro, huwa nakaa miezi hii. Kwa nini unachukua tabia mbaya kuharibu ndoa ya msichana yako?
Sasa nimekwambia wewe ukujangi, unataka nifanye nini? Ukujangi na nikikupigia simu ushiki simu yangu.
Sikuja namna gani? Kwa hivyo kama sishiki wewe, kama sishiki simu,
Ulikuwa unataka
Ona, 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 mzae, mzae, mzae,
kwenda huko. Toka hapa.
mzae, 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 ona mzae,
Wewe, wewe,
Unataka kunipiga sasa.
nimekuambia toka kwa hivyo utatoka.
ona, ona,
Sasa wewe mwenyewe unakuja kwa nini
Utatoka.
eh,
kwa nyumba?
Kwenda mtoke.
Unakuja home.
ngoja kwanza, ngoja tusituelewe.
Nimesema mtoke hapa. Wewe, kukuja unakula nini? Nisipokuja miezi 4 unakula nini?
Ati nakulanga nini?
Unakula nini?
Wewe usitake kujua kenye nakulanga.
Wewe unakula nini?
Ninakuambia kama unitumie pesa unakataa kunitumia.
Wewe
Unitumiangi pesa ama uko na mwanamke mwingine?
unakula nini?
Uko na mwanamke mwingine ndio maana unaniletea ujinga hivyo.
Nikula mwanamke, nakula mwanamke.
Uko na mwanamke mwingine ndio maana unitumianga pesa.
Nimesema toka wewe mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Sasa mzae, sasa si udili na bibi yako. Sasa badala udili na bibi yako, mimi pia
Nakuuliza,
Wewe
unani
acha kunishika hivyo. Unanishika aje?
nimesema mtoke hapa.
Nitoke wapi? Niende wapi?
Nimesema mtoke hapa.
Niende wapi?
Nimesema mtoke.
No, siwezi toka, umeniharibia maisha yangu. Nitoke niende wapi?
Nimesema mtoke. Kwa hii boma sitaki kuona hapa.
Umeniharibia maisha yangu. Umeniharibia maisha yangu.
Sitaki kuona kwa hii boma. Kama naomba mtoke.
Utaki kuniona unataka niende wapi?
Mzee, badala kwanza udili au unafaa udili na bibi yako.
Wewe
Inafaa tu mnasikizana tu kidogo.
Mama Shiro, nimesema mambo ni matatu. Nachukua divorce letter kwako, talaka, tunawachana, utoke kwa hii boma.
Haina shida, haina shida.
Nimekuambia hivyo na no, ndio nakuambia talaka, nataka divorce letter kwako, upende usipende.
Umenitolea mahari. Wewe umenitolea mahari. Haina shida, haina shida. Haina shida, nitaenda.
Unafikiria mtoto wangu msichana wangu atanichukua namna gani?
Nitaenda. Kwani huku kwako ndio unaishi peke yake?
Atanichukua namna gani? Kumbe wewe ni malaya namna hiyo.
Ah, Mimi ni malaya, hata wewe ni malaya, hata wewe ni malaya.
Kumbe wewe ni malaya mpaka kwa bwana Wewe.
Huko Mombasa unafanyanga nini kama wewe si malaya?
Sawa. Mimi ni mwanaume, nina ruhusa ya kuoa bibi wa nane.
Siku hizi hakuna hiyo, siku hizi hakuna hiyo.
Nimekuambia kulingana na uwezo wangu na Lakini wewe unanikosesha heshima na msichana wangu.
Hakuna hiyo siku hizi.
Unafikiria msichana wangu sio atanichukua namna gani?
Akuchukue vile atakuchukua.
Nina file divorce.
Mimi nishaamua.
Nina file na utajua.
Haina shida, mimi nishaamua.
Utajua Nina file divorce.
Hata mimi nishaamua, nimechoka hadi mimi.
Na sasa mimi ndo nimechoka zaidi yako na nimesema mwisho ni mwisho.
Ah, mimi nimeshachoka.
Umesikia Mama Shiro?
Haina shida.
Ile aibu unanionyesha kwa majirani, kwa wanavijiji.
Eh, juu wewe huko nionyesha. Si ulikuwa unaniletea mwanamke hadi kwa nyumba.
Sawa. Sasa nimekuambia
Nikanyamaza. Sasa time yangu imefika. Alikuwa ananiletea mwanamke mpaka kwa nyumba yangu.
ile aibu.
Sasa Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Alikuwa ananiletea wewe. Ni time yangu sasa. Pia mimi ninafanya revenge.
Ambapo unalipisha.
Si ndio? Alikuwa ananiletea mwanamke kwa nyumba.
Baba Shi.
Mimi nimesema mwanaume, nimesema huyu mwanamke napiga naye talaka. Ile aibu ambayo inanionyesha kwa hii wanakijiji.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ah, kwani talaka big deal.
Kuna kitu amesema hapa yenye pengine hata mimi nishajua. Mimi nishajua. Baba Shi, unaweza kaa tu hapa chini dakika moja, kaa tu chini dakika moja, kaeni tu chini dakika moja.
Ah, huyu mzee ananiambia nini sasa?
Hii ni shetani. Hii ni shetani guys.
Huyu sasa ananiambia hata mimi nimechoka.
Ambapo huyu
Ah,
Wewe mama, Wewe mama, Wewe
kaa tu chini kidogo. Kaeni tu chini Baba Shi. Kaeni tu chini. Kaeni tu chini. Unajua tuko hapa kutatua
Kama Mungu aliamua, ameamua hivyo. Mimi niko sawa.
Hapana Mama Shi, usiseme hivyo.
Nimekuambia Mama Shiro, nina file petition to divorce.
Niko sawa. Wacha nikwambie.
Unampenda
Unafikiria msichana wako Shiro?
Nani? Sasa utapendaje mtu mwenye akujangi kwa nyumba, akujangi home?
Baba Shi, ulikuwa unapenda bibi yako.
Huyu mzee hata miezi 5 hata miezi 4 anamalizanga akuji kwa nyumba. Alikuwa anataka nifanye nini?
Baba Shi, unapenda mke wako.
Huyu mzee alikuwa ananionyesha mpaka madharau, alikuwa ananiletea mwanamke.
Mimi nilikuwa nampenda, lakini kufikia sasa siwezi mpenda. Nikipotea miezi 4 sina tafuta pesa.
Ulikuwa unanipenda. Nikuulize swali, alikuwa ananipenda na ananiletea mwanamke kwa nyumba.
Tena nakula nini?
Huyu mzee.
Hii mali yote, hii mali yote unaona hapa, hii mali hii mali unaona Si ni yeye anatafutiwa.
Mali ni nini? Hizi ni vitu za dunia. Vitu za dunia gani unajigamba?
Sasa
Unajigamba nini?
Kwa hivyo umalaya yako imefika hali ya juu namna hiyo, kuchukua mpaka bwana wa msichana wako.
Acha ifike. Ah, haina shida. Kwani hujaisikia? Hiyo ni kitu umesikia leo? Hujaisikia? Ai, mimi sijali. Mimi sijali.
Lakini unaona Mama Shi, makosa tuseme makosa imefanyika, na siku zote mtu akikosea huwa
Eh?
Kama unaweza ongea na huyu mwanamke, ongea na huyu mwanamke huyu.
anaomba mtu huomba msamaha, lakini hii hapa hii sasa, unajua sasa hii sketi tuseme kwa sababu unajua amekosea Baba Shi, hata mimi najua amekosea. Mama Shi, unafaa kuwa unaomba msamaha. Ukishaomba msamaha, ukukubali Yesu, uokoke. Ukiokoka uachane na huyo kijana, urudi kwa ndoa yako, si ndio Baba Shi?
Eh. Mimi bado napenda huyo kijana mimi.
Eh?
Mimi nampenda.
Ati unasema nini?
Nampenda.
Unasema unapenda bado unapenda huyo kijana Mama Shiko, lakini saa zingine sasa saa zingine unajua
Ati ati unasema nini?
Ah, mimi
Unasema nini? Unasema nini wewe?
ai, nini? Nini huyu?
Eh?
Unataka kuniumiza, unataka kuniua yani.
Unasema unapenda wewe mama.
Unataka Ah, wewe wachana na mimi, unataka kuniua. Unataka kuniua.
Haya ya unaenda sasa hivi. Wewe.
Ona ona ona, amfai kupigana, amfai kupigana Baba Shiko, amfai kupigana.
Kwa nini?
Hii ndoa yenyu bado ni changa, bado hamjazeeka.
Wewe ati anasema anapenda kijana mgani?
Mama Shiko,
Nampenda. Mimi nampenda.
ah,
Nampenda. Basi umenichangia hiyo maneno yote. Yote umenifanya nichangie hiyo maneno yote.
Wewe leo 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 wewe na
eh,
Bwana, wewe unakuja kuingilia boma yenyewe. Unakuja kuingia, si uende kutengeneza kwako.
Nikakua.
Ah, ai, wewe enda ukatengeneza kwako, enda ukatengeneza kwako.
Mpaka na pasta wako. Toka kwetu. Toka. Na unaenda.
Enda ukatengeneza tengeneza kwako.
Kai. Kama ni mimi nasema kai.
Wewe wewe ni kwako.
Kai. Nilikwambia kutoka kitambo.
Nikikuja kwako unisikilize.
Unasema nani baba mchai?
Huyu
Mimi ni mchawi, mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi.
Sasa ndio nitakuroga vizuri, nitakuroga vizuri.
Nenda. Utaenda.
Uniite mchawi.
Uchawi yako imefika huyu.
Sawa, nitakuroga vizuri.
Nakwambia utajua.
Walai nakuendea wewe.
Utajua.
Wewe brother yako nitawaendea.
Utajua. Nenda.
Nitajua mimi ni nani?
Utakujua.
Mshangae mimi ni nani?
Utajua Utaharibia mtoto nyumba.
unaenda
Nitaenda.
Mama
unaenda unaenda
Na mimi na mimi naenda.
Nyamazisha hiyo mdomo yako.
Nikienda nitajua mimi ni nani.
Nimesema hiyo nilikwambia utakufa leo wewe.
Nikufe, mniue, mnikule.
unaenda.